السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، إني waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya wakati huu wa swala ya al-maghrib, insha Allah tutakuwa na mazungumzo ambayo nimepewa na mwalimu wetu mbora, shekhe wetu, kwamba niweze kuzungumza na ndugu zangu masalafi katika masjidi hii, Masjidi Safa hapa Bukoba mjini. Hakika ninayo furaha kubwa kwanza kuzungumza na ndugu zangu masalafi, na nimependelea katika mazungumzo yangu maudhui yangu iwe ni fi bayani mata yakunu almuslim salafiyan haqqan, ni wakati gani Muislamu anakuwa ni salafi wa kweli. Haya ndo mazungumzo ambayo nimependelea niweze kuzungumza na ndugu zangu masalafi. Kwa nini nimechagua maudhui hii? Kwa yale ambayo nimeyaona kwa wale ambao wanajinasibisha katika watu waliokuwa wengi wakawa wanajinasibisha na salafia, wasalafiyatu ba'idatun anhum, na salafia iko mbali nao, salafia iko mbali na wao. Kwa hiyo nikaona basi nichague maudhui hii, ni wakati gani Muislamu anakuwa ni salafi wa kweli, yani kwa maana ya kwamba ni wakati gani Muislamu anakuwa ni mwenye kufuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa masahaba, ni wakati gani? Ailamu rahimani Allah wa iyyaka annaka lan takuna salafiyan haqqan. Tambua ndugu zangu Muislamu, Allah anihurumie mimi na wewe pia, ya kwamba hauwezi kuwa salafi wa kweli hata tatamassaka bilkitabi was sunna almuhammadiyya, mpaka huo umeshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio wewe utakuwa ni salafi wa kweli. Huo umeshikamana na kitabu cha Allah, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na akaja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fastamsiki billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Fastamsik, hii ni fa'ul istinafia ya kwanza kabisa. Fastamsik, tena akaja na amri, basi shikamana, billadhi uhiya ilaika, kwa yale ambayo amekuteremshia kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako wewe upo katika njia iliyonyooka. Innaka hapa ni harfu tawkid wa nasb. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako wewe upo katika njia iliyonyooka. Qala al-Imam at-Tabari, al-Imam at-Tabari akasema, yaqulu ta'ala dhikruhu linabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala wa kumwambia nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatamassak ya Muhammad bima ya'muruka bihi hadha alquran alladhi awha'u ilayka rabbuka innaka ala siratin mustaqim. Asema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba shikamana ewe Muhammad kwa yale ambayo amekuamrisha kwayo Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo Qur'an ambayo amekuteremshia kwako wewe Mola wako. Innaka ala siratin mustaqim, hakika yako wewe upo katika njia iliyonyooka. Wa minhajin sadidi, na upo katika manhaji iliyokuwa ya sawa, manhaji iliyosimama imara, nayo hiyo ndiyo dini ya Uislamu. Hii ni amri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapozungumziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ujue ni amri kwetu sisi wale ambao tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukawa tumekubali mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, hilo ni jambo la kwanza, ili uwe ni salafi wa kweli, salafi ambaye amesimama katika manhaji iliyokuwa ya sawa, lazima ushikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa. Jambo la pili, ili uwe ni salafi wa kweli, wala taktasila ala mujarrad tamassuk bilwahayaini, usifupilizike ukatosheka wewe ya kwamba umeshikamana na wahai mbili, ukashikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ukaishia hapo pasina kujifungamanisha na ufahamu wa salafu saleh. Sitosheke hilo tu, jifungamanisha na ufahamu wa salafu saleh, kwa sababu ufahamu wetu sisi ni mukhtalifa, unatofautiana namna unavyofahamu wewe. Kila mmoja akiingiza ufahamu wake katika kitabu cha Allah, akaingiza ufahamu wake katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa na maharibiko yaliyokuwa makubwa. Basi inakubidi kwako wewe ujifungamanishe na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa salafu saleh min as-sahaba wat-tabi'in wa atba'u at-tabi'in wa a'immatil huda fi kulli zaman wa makan. Lazima ushikamane na yale, ushikamane na ufahamu wa masahaba, ushikamane na ufahamu wa wale waliowafuatia masahaba na wale waliowafuatia wakawafuatia masahaba na wale wanawazuoni aimmatul huda, maimamu waongofu katika kila zama na katika kila sehemu, lazima wewe ufungamane na ufahamu wao. Na haya ni yale ambayo ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake katika suratul Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, na yule atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa tayari ameshabainikiwa uongofu ya kwamba hii ndiyo njia ya sawa, hii ndiyo manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo ambayo ameyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari wewe umeshabainikiwa uongofu, lakini ukamwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaiacha manhaji aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na ukafuata njia isiyokuwa ya kwake, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Hapa wanakusudiwa masahaba, kwa sababu waumini wa mwanzo walioamini ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndio walioamini yale ambayo ameteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule kule alikoelekea, tutamwacha haelekee kule kule alikoelekea. Wa nuslihi jahannama, na makazi yake yatakuwa ni katika moto wa jahannam. Wa saati masira, ubaya ulioje wa mafikio ya mtu huyo ambaye amemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafikio mabaya mno kwa mtu ambaye ataacha manhaji aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akashikamana na njia isiyokuwa ya waumini, mafikio yake yatakuwa ni mabaya, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni jambo la pili la kumfahamu mtu ambaye ni salafi wa kweli, Muislamu ambaye amekubali Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakashikamana nao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Lazima hawe ameshikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wao. Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema katika hadithi ambayo ni hadithi ndefu ya Irbad bin Sariya, pindi aliposema kwamba faman ya'ash minkum fasayara ikhtilafan kathira, basi yule atakayeishi umri uliokuwa mrefu, atakayeishi muda uliokuwa mrefu ataziona ikhtilafu zilizokuwa nyingi. Baada ya kuziona ikhtilafu zilizokuwa nyingi, migawanyiko ya watu, huyu anashikamana na haya na huyu anashikamana na haya, manhaji zinakuwa nyingi, madhehebu zinakuwa nyingi, kila mmoja na anadai ya kwamba yuko katika haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuutaja ugonjwa huu ya kwamba yule atakayeishi muda mliokuwa mrefu basi ataziona migawanyiko iliyokuwa mingi, ikhtilafu zilizokuwa nyingi, akasema fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Basi baada ya kuyaona haya, shikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za mahalifa waongofu. Hii ndiyo tiba ya wale ambao wameishi katika zama ambazo pamepatikana migawanyiko iliyokuwa mingi, pamepatikana manhaji zilizokuwa nyingi, na kila mtu anadai ya kwamba ni Muislamu, kila mmoja anadai ya kwamba ni Muislamu. Lakini hili uwe ni Muislamu wa kweli, Muislamu wa kisawasawa, Muislamu aliyeshikamana na sunna za Mtume sallallahu, Muislamu aliyeshikamana na mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu, lazima ushikamane na sunna za Mtume na sunna za mahalifa waongofu, kwa maana ushikamane na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaji ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, nayo ni manhaji salaf, manhaji ya wema waliotangulia. Na salafi wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la tatu, ili wewe huwe ni Muislamu salafi wa kweli, lazima watashtaghala bil ilmi nafi wa tabda bihi qabla al-ibada watajtaniba min al-ulumi ad-dar. Kwa hiyo ili huwe ni salafi wa kweli, lazima mpaka uwe hatta tashtaghala bil ilmi nafi wa tabda bihi qabla al-ibada watajtaniba min al-ulumi ad-dar. Lazima uwe unashughulika na elimu yenye manufaa, ukae chini usome, ukisome kitabu cha Allah, usome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ufahamu yale ambayo ni wajibu kwako wewe, elimu yenye manufaa, na uangalie ni wapi unakochukua hiyo elimu yako, ni kwa kina nani unachukua kwa elimu yako. Si kwa kila mtu utaenda kusoma kwake, lazima uchukue elimu yenye manufaa. Muislamu wa kweli anashughulika na suala la kusoma. Darasa kama hizi hakosi, anakaa kwa mwalimu, hata kama hujui, unakaa unaanza kusoma alifu, haoni aibu. Anashughulika na suala la kuijua elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anashughulika na suala la kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haanzi ibada yoyote ile kabla ya kuifahamu. Lazima kwanza ibada, kama ni ibada ya swala, anakaa kwa shekhe, anamfundisha hiyo swala, anajua nguzo zake, anajua masharti yake, anajua vitenguzi vya swala, anajua wajibu wake, anajua sunanu sala. Huyu ni Muislamu ambaye anaipenda dini yake na ameshikamana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ibada yoyote ile tu lazima kwanza aisome kabla ya kuiendea hiyo ibada. Huyu ndiye Muislamu ambaye ni salafi wa kweli, na anajiepusha kutokamana na elimu za upotofu, elimu za bid'a, elimu za shirki, elimu za Kila khulafat anajiepusha na mambo kama hayo, anaingia kutafuta elimu yenye manufaa ambayo itamnufaisha hapa duniani na huko akhera siku ya kiyama. Na anaogopea kuja kukutana na Mola wake ya kwamba wewe je ni mjinga. Kwa hiyo anashughulika na suala la kusoma, analazimiana na shekhe wake, anasubiana na shekhe wake vizuri, kila wakati anamsumbua shekhe wake, anasema shekhe, hebu nakuomba unifundishe hapa, unifundishe hapa. Katika darasa hatilii muhimu jambo lolote kabla ya elimu. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah rahmatan wasi'a, katika kitabu chake Sahih al-Bukhari ameweka mlango maalumu akauita babu la ilmi kabla al-qawli wal amal, mlango wa elimu kabla ya kuzungumza na kutenda. Kabla ya kuzungumza jambo lolote lazima kwanza uwe na elimu. Kabla ya kutenda jambo lolote lazima kwanza uwe na elimu. Hata biashara yako unaenda kuifanya lazima uwe na elimu. Shughuli zako unazoenda kuzifanya lazima uwe na elimu, ujue hiki ni halali, hiki ni haramu. Allah anasema hivi, Mtume anasema hivi. Biashara lazima uiendeshe hivi, ufahamu ya kwamba nikifanya hivi hii itakuwa ni riba, basi hii ndio itakuwa ni biashara. Lazima Muislamu wa kweli anayeipenda dini yake, ambaye ameshikamana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaji ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, lazima ashughulike na elimu yenye manufaa na aanze ibada yake. Kabla ya kuanza ibada yake, kwanza aanze na jambo la elimu na ajiepushe kutokamana na elimu za upotofu. Na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfiru li dhanbika. Tambueni, kuwa na ufahamu ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba la ilaha illa Allah, yani mtu asitamke la ilaha illa Allah, na sote tumetamka la ilaha illa Allah, lakini kwanza kuwa na elimu. Allah ameanza fa'alam, fabada bil ilmi qabla alqawli wal amal. Hapa la ilaha illa Allah ni kutamka. Kabla hujaitamka la ilaha illa Allah, lazima kwanza uwe na ufahamu, uwe na elimu, uijue la ilaha illa Allah, ujue maana ya la ilaha illa Allah, ujue nguzo za la ilaha illa Allah, ujue masharti ya la ilaha illa Allah, na ufahamu vile vitenguzi ambavyo vinaweza vikakutengua wewe ukatoka katika maana ya la ilaha illa Allah. Haya yote uwe na ufahamu nayo. Wastaghfiru li dhanbika. Basi baada ya hapo kuwa na elimu, omba msamaha kwa madhambi yako. Hapa ni al-amalu, hapa ameanza al-ilmu, baada ya al-ilmu ukaja katika al-qawli, ukaja katika al-amal. Kwa hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, muislamu wa kweli salaf, lazima aanze na elimu kabla ya kutenda na kabla ya kuzungumza, lazima aanze na elimu. Waqala Humaid bin Abdul Rahman, amesema Humaid bin Abdul Rahman, sami'tu Muawiya, nimemsikia Muawiya yaqulu sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Muawiya anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema man yuridillahu bihi khairan, yule anayetakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala khairi, yufaqihu fi din, basi umpa ufahamu katika dini. Allah akikutakia khairi anakupa ufahamu katika dini, unakuwa na ufahamu. Kinyume chake Allah akikutakia shari, basi hautakuwa na ufahamu katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unakuwa bumbumu, unakuwa mjinga katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima Muislamu wa kweli salaf lazima aanze kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne hili, mtu hawe salafi wa kweli, Muislamu hawe salafi wa kweli hata tataallama manhaj as-salaf as-salih, mpaka haifahamu, hawe na ufahamu katika manhaji ya salafu salih, watatamasaka bihi aqida, na ashikamane katika hiyo manhaji salaf, aqida ya salaf, ashikamane na ibada walizokuwa nazo salaf, na ashikamane na akhlaq, tabia na muamala wake uwe kama muamala waliokuwa nao salafu salih. Na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul ya ahlal kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya qul ya ahlal kitab, anasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ewe nabii sallallahu alaihi wasallam, sema kuambia awa ahadul kitab, Alyahudi wa Nasara, lastum ala shay'in, hamna nini, hamna nini kitu chochote, hata tuqimu taurata, mpaka muwe mmesimama katika yale ambayo yamo katika Taurati wal Injili, wama unzila ilaykum min rabbikum, na yale ambayo ameyateremsha kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu. Kwa hiyo lazima Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie hawa ya kwamba hawatakuwa na kitu chochote mpaka wasimame katika yale ambayo imekuja nayo Taurati na Injili na yale ambayo ameyateremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Qur'an amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo lingine la tano, ili wewe uwe ni salafi wa kweli, uwe ni salafi wa kweli, ni wakati gani wewe utakuwa ni salafi wa kweli? Hatta tatahattama bitauhidi wal aqida an-naqiyya, mpaka utilie umuhimu tauhidi na akida iliyokuwa safi. Akida yako iwe ni safi, sio akida ya akina Sayyid Qutbi kwamba Allah yuko sehemu yoyote ile, Allah yuko mfukoni, Allah yuko wapi, Allah yuko wapi. Sio akida hiyo. Uwe na akida iliyokuwa sahihi, akida ambayo imekuja katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwe na akida iliyokuwa sahihi na uutilie umuhimu tauhidi, na uwe na manhaj salaf katika mambo yako yote. Lazima uwe umeshikamana na manhaj ya salafi. Na dalili ni katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama lamma ba'atha Mu'adhan radhiyallahu anhu. Dalili ni katika hadithi ya Ibn Abbas ya kwamba Mtume sallama alipomtuma Muadh akamtuma katika mji wa Yaman, akamwambia innaka taqdam ala qaumin ahli kitab, hakika wewe unawaendea watu ambao ni ahli kitab, wamepewa kitabu, faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ibadatullah. Basi jambo lako la kwanza ambalo utawaambia hawa unaowaendea watu ambao tayari wameshapewa kitabu, wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza utakalowaambia, utakaowalingania, walinganie kuhusiana na ibada ya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, walinganie tauhidi, walinganie shahadatu an la ilaha illa Allah. Ndio jambo la kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Muadh bin Jabal ya kwamba jambo la kwanza ambalo anaenda kuwalingania hawa watu ambao anawaendea ni watu ambao wana elimu, jambo la kwanza awalinganie kunako tauhidi. Pindi watakapokuwa wamemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, basi wahabarisheni ya kwamba anna Allah qad farada alaihim khamsa salawat fi yawmihim wa lailatihim. Baada ya kuwa tayari wameshamjua Allah subhanahu wa ta'ala, wameshaifahamu tauhid, wameshaifahamu shahada, wamefahamu maana ya la ilaha illa Allah, wakafahamu nguzo za la ilaha illa Allah, wakafahamu masharti ya la ilaha illa Allah, basi baada ya hayo wahabarisheni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhisha swala tano usiku wake na mchana wake, amewafaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala swala tano. Alhadith, hadithi inaendelea, hadithi iliyokuwa ndefu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwamrisha Muadh wakati anamtuma mji wa Yaman, akamwambia jambo la kwanza wafundishe kwanza tauhidi. Kwa hiyo jambo la tauhidi ni jambo la kutilia umuhimu sana, na sisi dawa yetu tunalingania katika tauhidi, na watu ambao ni wameenda kinyume na manhaji hii sana sana, wakiangalia wakiwa wanawaona masalafi wanalingania katika tauhidi, wanasema haya ndio mambo yao tu, kila siku tauhidi tauhidi. Lakini ndiyo dawa yetu na ndio ulinganizi wetu. Jambo la kwanza tunatilia umuhimu suala la tauhidi, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala, waachane na shiriki, wajiweke mbali na shiriki, wajiweke mbali na bid'a, wajiweke mbali na khulafat. Na ndiyo dawa yetu na ndiyo ulinganizi wetu. Kwa hiyo ili uwe ni salafi wa kweli, uwe ni Muislamu ambaye umeshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utilie umuhimu suala la tauhid Na akida iliyokuwa sahihi na manhaju salaf. Kilio muhimu katika mambo haya tauhid, akida iliyokuwa sahihi na ushikamane na manhaji ya salaf, manhaji ya sahaba, manhaji ya masahaba ya wema waliotangulia. Hapo ndio utakuwa wewe kwamba wewe ni Muislamu uliyesimama katika njia iliyokuwa ya sawa, njia ya salafu salih. Na hili ni wakati gani wewe utakuwa Muislamu salafi wa kweli? Hata tuwahida ar-rasula bilmutaba'ati, mpaka wewe uwe na tauhidi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu tauhid imegawanyika sehemu. Miongoni mwa aina za tauhidi kuna tauhidul mutabaa, tauhidu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pindi pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhidu almutabaa, Allah subhanahu wa ta'ala tauhidi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo wameigawa maulama wakaleta kigawanyo cha kwamba kuna tauhidul mutabaa na wengine wakaigawa katika sehemu mbili kwamba kuna tauhidul mursal na tauhidul mursil. Katika tauhidi hii almutabaa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia hawa ambao wanasema sisi tuna mapenzi na Allah, tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi wanifuate mimi, waambie kwamba nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Allah subhanahu wa ta'ala amesifika na sifa ya kuwasamehe waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesifika na sifa ya kwamba yeye ni mwingi wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mpaka muwe ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na tauhidul mutabaa, tauhidi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah atakupendeni. Unataka mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe katika mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na manhaji aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, manhaji ya ahli sunnah wal jamaa as-salafiyin. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mata yakunu almuslim salafiyan haqa, ni wakati gani anakuwa muislamu ni salafi wa kweli? Hatta tadura ma'a dalilu haythu dara duna ta'assub, ni wakati anapokuwa mpaka huyu muislamu salafi hapite katika dalili pale walipopita, yani aduru apite katika dalili pale zilipopita dalili, pasina kuwa na taasub ya kimadhehebu, taasubu ya kishekhe, kwamba mimi huyu kwa kuwa ni shekhe huyu tayari ameshazungumza, siwezi hata mtu haje na dalili gani, siwezi nikamsikiliza. Yapo hayo, na haya sana sana utayakuta kwa mahizbi. Kiangalia mfano mahajawira wanaona yale ambayo ameyasema Yahya Hajuri ni ya kweli, lakini aliyoyasema Mtume swalla sallama, utakuta Yahya al-Hajuri anasema kwamba Uthman bin Affan amezua bid'a. Yeye Yahya al-Hajuri anasema maneno kama hayo, lakini Mtume akiletewa maneno ya Mtume swalla sallama aliposema kwamba fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin, anasema hapana, hii hapana, anaikataa hadithi ya Mtume swalla sallama, anashikamana na maneno ya Yahya al-Hajuri. Kwa sababu gani? Na ukimsema Yahya al-Hajuri wewe ni hizbi, lakini ukisema Yahya al-Hajuri amesema kwamba Mtume swalla sallam amekosea katika wasaili da'wa, anaona hapana, Yahya al-Hajuri hajakosea. Lakini ukisema kwamba Yahya al-Hajuri amekosea, amemkosea adabu Mtume swalla sallam, wewe ni hizbi tayari. Kwa sababu gani? Tayari ameshakuwa na taasubu ya shekhe wake ambaye tayari ameshampenda, usemi lolote kwake yeye, hata uje na dalili ngapi, huwezi ukasema lolote kwa huyu shekhe wake. Na wengine ambao wana manhaji za kipotofu, manhaji ambazo zimepinda, tayari ameshajenga mapenzi na shekhe fulani, basi tayari hutosema lolote, Hutosema lolote. Haya tumeyaona, haya tumeyaona kwa wale ambao wameshikamana na manhaji za batila. Lakini salaf lazima yeye akiletewa dalili anashikamana na ile dalili. Akiambiwa Allah anasema hivi, basi yeye anakuwa ni mtawadhi. Mtume anasema hivi, basi ananyenyekea. Kauli za ulama zinasema hivi, yeye anatanguliza kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu ndiye salafi wa kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittabi'u, fuateni, ma unzila ilaykum, yale ambayo amekutelemshieni kwenu nini, min rabbikum, yanayotoka kwa Mola wenu, wala tattabi'u min dunihi, wala msifuate kinyume na hayo ambayo amekutelemshieni Allah subhanahu wa ta'ala, auliyaa, katika vipenzi vyenu nini, qalilan ma tadhakkarun, wachache mno ambao wanayakumbuka haya, wachache mno. Kwa hiyo hili umjue ni wakati gani Muislamu anakuwa salafi wa kweli. Yeye anaduru pale ilipoduru dalili, ilipopita dalili ndo anapita yeye, ndo anasimama nayo hiyo. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah anasema la takhruju amma ja'akum bihi rasul ila ghairihi, msitoke katika yale ambayo amekujieni kwenu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa yale ambayo yasiyo kwa yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na amesema Al-Allama Al-Albani rahimahullah, naduru ma'a dalil haythu dara wala nata'assab lirrijali wala nanhazu li ahadi illa lilhaqqi. Al-Allama Al-Albani rahimahullah anasema sisi tunaenda na dalili popote pale dalili itakapokuja tunaenda nayo hiyo dalili, wala hatuwi na taasubu na mtu yeyote, wala hatupendelei wala kuelekea kupenda kitu chochote, yani kuelekea upande wa yeyote isipokuwa kwa haki, isipokuwa kwa haki. Kwa hiyo salaf hanaduru na yale ambayo imekuja nayo dalili. Na ili umtambue salafi wa kweli ni wakati gani Muislamu anakuwa ni salafi wa kweli, hatta tasma wa tutia, hatta tasma wa tutia waliya al-amri fil ma'ruf. Salafi wa kweli Muislamu ambaye ameshikamana na mafundisho ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili awe ni salafi wa kweli mpaka awe ni mwenye kusikia na mwenye kutii kiongozi ambaye anamtawalia mambo yake katika yale yaliyokuwa mema, anakuwa ni msikivu na mtiifu, hatoki dhidi ya mtawala, wala yeye haingii katika yale ambayo yanahusiana na mambo ya mihemuko katika kuhamasishana, kuandamana na mambo mengine. Muislamu hawezi kuingia katika mambo kama hayo, na Uislamu wetu sisi hautufundishi mambo kama hayo, mambo ya maandamano, dhaharat, haufundishi Uislamu. Kwa hiyo salafi wa kweli anakuwa ni mwenye kusikia na kutii, kumtii kiongozi wake, mtawala wake katika yale yaliyokuwa mema. Huyo ndiye salafi wa kweli, na anajiepusha watajitaniba anil khuruji anitaa, na anajiepusha kutokamana na kutoka dhidi ya kutoka katika taa, akatoka katika taa akawaasi watawala, akawazungumza juu ya mimbari, akazungumza katika mitandao, akahamasisha watu watoke dhidi ya mtawala. Salafi wa kweli hawi hivyo, anajiepusha na mambo kama hayo. Huyo ndo salafi wa kweli, ndo muislamu wa kweli. Ashughuliki. Hebu angalieni mangapi ambayo katika madhara yamepatikana kwa wale wajinga ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuhamasisha watu waingie mitahani, wavunje vitu, waibe, wanafundishana wizi. Madhara mangapi? Kwa hiyo salafi wa kweli haingii katika hayo, bali yeye hanabaki katika kusikiliza na kutii na kuwatii watawala. Huyo ndio salafi wa kweli, wala hahamasiki na fikra za kipotofu, fikra za wajinga, fikra za wachache. Mtu mmoja tu anaingia mtandaoni, anahamasisha, anaweka MB, anahamasisha watu wengi wajinga ambao hawaijui dini yao, na wote wanatoka. Mtu anakaa huko zake Marekani, anakaa zake Marekani, anaandika Bwana si mambo gani na nini, na mtu fikira mbaya tu anatoka dhidi ya watawala. Muislamu wa kweli, salafi wa kweli hawezi akatoka. Hebu angalieni mashekhe mangapi wameyazungumza kuhusiana na kuilinda amani ya nchi, na wakazungumza ya kwamba jambo la amani ni tunu kwa nchi yetu hii Tanzania, ni jambo muhimu sana. Baada yake watu walipoliacha jambo hili la kuwasikiliza mashehe wao, wakatoka dhidi ya watawala, wakatoka kwa ajili ya kuandamana, mpaka sasa hivi wanauziwa nyanya moja tu shilingi 1000 na wengine hawaipati huko katika media ambayo imechafuka. Wameharibu mali za watu, wameharibu mali za serikali, mali ambazo tayari wameshatengenezewa. Sasa hivi wanalalamika huko mitandaoni, bwana usafiri umekuwa mgumu, tunahangaika. Ulipokuwa unaambiwa itunze amani yako, ulikuwa unafikiria nini? Kwa hiyo enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, salafi wa kweli anakuwa ni msikivu na mtiifu kwa watawala. Huyo ndo salafi wa kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula wa ulil amri minkum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini mkamsadikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkayasadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, atii'u Allah wa atii'u rasula, mtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtii Mtume sallallahu, mtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtii Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ulil amri minkum, na wale ambao wamekutawalieni kwenu nyinyi, ambao wanasimamia mambo yenu nyinyi, watii. Hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhuma, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala man karaha min amirihi shay'an falyasbir, yule atakayechukia chochote kutoka kwa kiongozi wake basi asubiri. Wewe umechukia jambo lolote lile, huu ndio Uislamu unatufundisha. Umechukia jambo lolote kutoka kwa kiongozi wako, kuwa ni mwenye subira. Usianze kuhamasisha watu tutoke bwana, ili hatulipendi, sijui mambo gani. Si Uislamu huu. Uislamu hautufundishi mambo kama haya, bali Uislamu unatufundisha subira. Mtu awe na subira. Kama umechukia jambo lolote lile ukaliona kwamba hili halipendezi kwako wewe, asingekufanyia hili, basi kuwa na subira. Fa innahu, basi hakika ya mambo yalivyo, man kharaja min as-sultani, yule atakayetoka akatoka dhidi ya kiongozi wake, shibran, walau kadiri ya shibri moja, mata mitata jahilia, akawa amekufa hali ya kuwa ametoka katika taa ya kiongozi wake, basi atakuwa amekufa katika kifo cha jahilia. Haya ni maneno ya Mtume swalla sallam, ameyapokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo salafi wa kweli anakuwa ni msikivu na mtiifu kwa kiongozi wake, anasikiliza na anatii, na wala hatoki dhidi ya kiongozi wake, na wala hasimami katika mimbari, hasimami kutumia simu yake akahamasisha, akamtukana kiongozi, akasema maneno mabaya kiongozi, hata kama kiongozi huyo atakuwa ni dhalim. Lazima uwe ni msikivu na mtiifu, hata kama atakupiga katika mgongo wako, uwe ni msikivu na mtiifu kwa kiongozi wako. Usitoke dhidi ya kiongozi wako. Madhara makubwa mno kwa yule atakayetoka dhidi ya kiongozi wake. Salafu saleh walikuwa na maneno wanasema, uishi miaka 60 ukiwa na kiongozi zwali, kiongozi mwovu, ni bora kuliko mtu ambaye ameishi usiku mmoja tu bila kiongozi. Uishi miaka 60 na kiongozi mwovu ni bora kuliko kukaa siku moja tu bila kiongozi. Maharibiko makubwa sana yanayofanyika katika siku hiyo ambayo watu wameishi bila kiongozi. Kwa hiyo waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe na subira na yale ambayo tunayo, tuwe na subira, tusikubali fikra za watu wabaya, tusikubali na fikra za watu ambao wanahamasisha. Na haya ni katika hali za watu wa magharibi. Haya mambo ya maandamano si katika Uislamu. Uislamu hautufundishi maandamano, bali hizi ni fikra potofu ambazo zinatoka huko magharibini, ambazo zinakuja kuharibu amani ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza mengi sana kuhusiana na amani, Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afa fi jasadihi quta yawmihi fakaannama hizatu dunya, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayepambaukiwa asubuhi, akaamka asubuhi hali ya kuwa ana amani, ana afya katika kiwiliwili chake, anapata mlo mmoja wa siku moja tu, tayari ameshaupata mlo wa siku moja tu, lakini ana amani, huyu kana kwamba ameimiliki dunia nzima. Unaweza ukawa na pesa zako, ukawa na kila kitu, lakini bila amani huwezi. Hebu angalia nchi nyingine ambazo zimekosa amani, wapo katika hali gani? Yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanakimbia. Angalia Kongo wakati wa vita, watu walikuwa wakikimbia na mifugo yao na watoto wao, mabomu yanalia, wanahangaika, wanaangalia ni wapi waelekee, wanakosa mwelekeo kwa sababu ya kukosa amani. Lakini maadamu sisi Tanzania tuna amani, lazima tulazimiane na amani yetu, tuilinde amani yetu. Tusibebe fikra za watu wachache. Mtu mmoja tu akaingia mtandaoni akahamasisha watu, akaharibu amani ya watu waliokuwa wengi. Tusikubali. Na huenda mtu huyo yuko sehemu aliyokaa ametulizana, anakula vizuri, analala vizuri, lakini anakuhamasisha wewe kwa sababu tayari ameshaona wewe fikra zako zimeshajengwa katika hali ya kiujinga, umeiacha dini yako, basi anakuhamasisha ili ubaki wewe bila amani. Wewe tusikubali fikra za watu hawa, hizi fikra ambazo zinaendelea na kwamba tuandamane, tuandamane. Sisi Waislamu hatuna kitu kinachoitwa maandamano, wala Uislamu haufundishi maandamano. Na haya tunayasema na tutaendelea kuyasema kwamba Uislamu haufundishi maandamano na wala hauna kitu kinachoitwa maandamano. Hata kama wataita kwamba sisi ni vibaraka, sawa, bora tuite vibaraka, lakini tunasimamia katika yale ambayo Uislamu unatufundisha ya kwamba Uislamu hauna kitu kinachoitwa maandamano. Na tubaki katika dini yetu, tubaki katika manhaji yetu ya kwamba tunailinda dini yetu na tunailinda amani ya nchi yetu, na wala hatutoki dhidi ya watawala. Na hii ndiyo dini yetu, hii ndiyo dini yetu. Na jambo lingine ni wakati gani Muislamu anakuwa ni salafi wa kweli, mwenye kufuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta tusahiba rajulan saliha min ahli sunna. Huyu mpaka Muislamu ili awe Muislamu wa kweli, mpaka awe anasubiana na mtu aliyekuwa mwema katika ahli sunnah wa jamaa as-salafiyin. Marafiki zako wewe ni watu wa sunna, ni masalafi, ndio marafiki zako. Watajtaniba alhizbiyin, na unajiepusha na mahizbi, unajitenga na mahizbi. Wewe sio kwamba marafiki zako kila vikao vyako ni vikao vya mahizbi, darasa zako unasoma kwa mahizbi. Mambo gani marafiki zako wote? Hauna hata salafi mmoja tu ambaye unasubiana naye, unajua kwamba huyu ndo rafiki wangu kabisa. Wewe marafiki zako wote ni mahizbi, ni watu wa bid'a. Fadlan anil kafirin, achilia mbali makafiri, achilia mbali makafiri. Salafi wa kweli ni yule ambaye anasubiana, anaweka urafiki na watu wa sunna. Maulama wana maneno mazuri, wanasema ya kwamba ukisikia wewe uko magharibi na huyu yuko mashariki, ukasikia kuna ndugu yako salafi ahli sunnati wal jamaa yupo mashariki, basi mtumieni salamu, jua kwamba huyo ndo rafiki yako. Kwa hiyo lazima masalafi wapendane baina yao kwa wao. Huu ndio uzuri wa manhaji yetu. Uzuri wa manhaji yetu, tunapendana. Hebu angalia hali tuliyokuwa nayo sisi hapa. Hatujajuana kwa sababu eti tunaoleana sehemu moja ama tunafanyaje. Tumejuana kwa sababu ya ule dawa yetu, sababu ya dini yetu. Natoka zangu Mlela na kuja hapa Bukoba mjini, nakutana na ndugu zangu masalafi, tunazungumza kama tunavyozungumza. Uzuri ulioje wa manhaji hii! Na haya wanayapenda waliokuwa wengi, lakini hawawezi maadamu wameacha njia iliyokuwa sawa, njia ya Uislamu uliokuwa sahihi. Kwa hiyo salafi wa kweli, Muislamu wa kweli lazima awe anasubiana na ndugu zake masalafi.
Na ajiweke mbali na mahizbi. Mahizbi utafanya nao miamala ya kimaisha haya na nini, lakini yale mapenzi ya ndani kabisa lazima uwe una mapenzi na ndugu yako salafi. Uwe na rafiki, ujenge urafiki na ndugu zako masalafi. Huyu ndiyo salafi wa kweli. Dalili ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, msiwafanye maadui zenu, msiwafanye maadui na maadui zenu, maadui wangu na maadui zenu kuwa ndiyo vipenzi. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume SAW sallam amesema katika hadithi ambayo amesimulia sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala ar-rajulu ala dini khalilihi, mtu anakuwa juu ya dini ya mtu wake, yani rafiki yako ndiyo dini yako. Falyanzur ahadukum man yuhalilu, basi atizame mmoja wenu ni nani ambaye anajenga urafiki naye, ni nani rafiki yake. Hadithi hii amepokea al-Imam At-Tirmidhi na ameifanya kuwa Hasan al-Allama al-Albani rahimahullah. Jambo lingine ni wakati gani anakuwa mtu salafi, Muislam salafia wa kweli? Hatta takuna nasihan li ikhwanika salafiyin, mpaka anapokuwa huyu mtu salafi ni mwenye kuwanasihi ndugu zako, uwe ni mwenye kumnasihi ndugu yako wewe au ndugu zako wewe masalafi, huwa ni kupeana nasaha. Ukiona ndugu yako ameteleza, amekosea, anaenda kinyume na misingi ya dawa, basi muite, mkalishe chini, mpe nasaha. Masalafi wananasihiana, sio kusemana, sio kusemana kwanza. Unaona salafi ndugu yako amekosea, basi muite, mpe nasaha. Kama uwezi, unaona kuna mtu ambaye anaweza akawa ni karibu naye, basi mwambie bwana, nenda umwambie hivi, kuna jambo hili anakosea hapa. Sio wewe usimame bwana, fulani hivi, fulani hivi, umwanike mitandaoni. Sio hivyo, huku kutavunja mapenzi, undugu utavunjika. Salafi wa kweli lazima wapeane nasaha, na si ndugu yako salafi kabla ya kumradi. Tunajua radi ni msingi kwa mtu ambaye amehalifu, awe ni mtu wa sunna au awe ni mtu wa bid'a, lakini kuna misingi yake, kuna nguzo zake. Kabla ya hapo mpe nasaha. Na salafi ananasihiwa kwanza, salafi ananasihiwa kwanza. Haya ya mambo mtu kupanda juu kabla hata hujamfikishia ndugu yako salafi nasaha, haya yanajulikana kwa mahaddadi. Salafi lazima kwanza, ukiona ndugu yako amekosea unamuita, bwana, hapa unakosea, fanya hivi, unamnasihi, unamnasihi. Labda akiwa ni muanid salafi huyo, hapo ndio utamrekebisha. Ama kama ni jambo la kuradi, utaangalia sasa salafi, namna unavyomradi salafi na namna unavyomradi mtu wa bid'a tofauti. Haya ameyazungumza Sheikh Fauzan hafidhahullah katika kitabu chake Al-Ajwibatul Mufida, kama sijakosea, ameyazungumza namna gani kaifia ya kumradi mtu salafi ahli sunnah wal jamaa. Sio unapanda tu unaradi, unapanda tu unaradi, kitu kidogo tu cha kumuita ukasema bwana, hapa tu umekosea, umeshapanda juu ya mimbari bwana. Siku hiyo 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 amekosea mchana, jioni umempandia. Amekosea asubuhi, mchana umempandia. Bwana nini wewe? Salafi wananasihiana kwanza, mnasihi ndugu yako, mnasihi ndugu yako salafi. Pindi atakapokuwa amepatikana na makosa ndugu yako salafi, basi mnasihi pasina kumweneza na kumtangaza baina ya watu. Na haya ni yale ambayo ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura An-Nur aya ya 19, innal ladhina yuhibbuna, hakika ya wale ambao wanapenda antashia fahisha, wanapenda kueneza uchafu, fil ladhina amanu, uchafu ambao umepatikana kwa wale ambao wameamini, lahum adhabun alim, kwa wao hawa watakuwa na adhabu iumizayo fi dunya wal akhirah, katika maisha ya dunia na akhirah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na wallahi Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu na nyinyi hamfahamu. Nyinyi hamfahamu, Allah anafahamu. Kwa hiyo salafi wananasiana, sio kusemana, sio kuenezeana aibu, sio kuenezeana makosa. Salafi kwanza wananasiana, na haya ameyasema Mtume swalla salama katika hadithi ya Abi Ruqayya Tamimi Ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha, dini ni kupeana nasaha, na nasaha ni msingi katika dini. Dini yetu imejengwa kwa msingi wa nasaha. Watu tupeane nasaha, sote ni binadamu tunakosea, tupeane nasaha mara kwa mara, sio kusemana kwanza kabla ya kupeana nasaha. Ndio dawa yetu, na dawa yetu itapendeza, itanawiri baada ya kuwa sisi, unapomuona ndugu yako anakosea, unapeana nasaha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya nimependa niyafikishe kwenu nyinyi, kwa sababu sisi dawa yetu ni tofauti na dawa nyingine. Dawa yetu ni tofauti na dawa nyingine. Sisi ni masalafi, sisi ni masalafi, na sisi siyo mahizbi, wala sisi siyo matablighi, wala sisi siyo maikhwani, wala sisi siyo kina nani, bali nahnu salafiyun, bali sisi ni masalafi. Na masalafi tunapendana, masalafi tuna misingi yetu, masalafi tuna kila ambacho tunakipata katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume swalla sallam, tuendane na hayo, tuachane na zile manhaji ambazo zinaenda kinyume na manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nadhani mimi niishie hapa, nimwachie nafasi shekhe wangu, Allah muhifadhi. Kama kuna maswali tupate maswali. Naona muda wenyewe sijajua huko mna swali za ngapi bado. Tuache muda wa maswali, tuache muda wa maswali na inshallah. Barakallahu fikum wa jazakum.